Kiwanda cha kutengeneza kahawa katika taasisi hiyo. Kiwanda hicho kinalengwa kutumiwa na wanafunzi pamoja na wafanyikazi kwa shughuli ya mafunzo na utafiti wa sayansi kuhusu kahawa.
Labda umesikia juu ya kiwanda cha pombe, lakini nini kinakuja akilini mwako unaposikia kuhusu kiwanda cha kahawa? Sasa Chuo Kikuu cha Kenyatta kimeanzisha kiwanda cha kahawa katika taasisi hiyo, kituo ambacho kitawezesha wanafunzi kufanya utafiti zaidi juu ya aina ya kahawa na njia tofauti za kuandaa kahawa. Baadhi ya aina za vinywaji vinavyopatikana katika kituo hiki ni pamoja na latte, kahawa, cappuccino, espresso, mochaccino na chai.
For this coffee house and bakery is twofold as per how we envisage it. Number one is to encourage and promote the consumption of Kenyan coffee. Number two is for this facility to be used for research and learning about coffee consumption, coffee brewing, and any research that may be around the coffee consumption in Kenya.
Kituo hiki hakitatumika tu kama kituo cha utafiti, lakini pia kama mahali pazuri ambapo uhusiano wa kijamii utakuzwa katika taasisi hiyo kupitia mwingiliano wa wanafunzi na wafanyikazi wa chuo hicho, huku pia wakikuza matumizi ya kahawa ya hapa nchini. Hii ni kulingana na makamu wa naibu kansela Profesa Godfrey Msei.
For me personally, I never knew that coffee is brewed. I associated brewing with something more. You know what I'm talking about. When I came here the other day, I learned that there's something that is also brewed called coffee. And it's only after I tested, I went to that place where the demonstrations have been just done that I realized that there is a difference between brewing and boiling. Because me, I always thought that coffee is boiled.
Profesa Msei pia alisisitiza hitaji la kukuza kilimo cha kahawa nchini kama ilivyokuwa katika siku za mwanzo. Alibaini kuwa kilimo cha kahawa kimekatizwa kwa wakulima kukata tamaa kutokana na faida ya chini na badala yake kung'oa mimea ya kahawa na kupanda mimea zingine, hatua ambayo imerudisha nyuma uzalishaji wa kahawa nchini.
In the area of coffee, why are people uprooting coffee? You go to Kiambu right now, we used to have a lot of coffee, but now most of it is no longer there. We are converting to a concrete jungle, isn't it? It's high-rise buildings, and so on. Where I come from in Bungoma, especially to us, Mount Elgon and so on, there is a coffee grown there. But it's not really popularized in many areas of that particular place.
Katika hafla hiyo ya ufunguzi, kikundi cha wanafunzi kutoka kwa wanafunzi na wafanyikazi walipewa vyeti vya kumaliza masomo yao katika kuandaa kahawa na sasa wanatarajiwa kutoa huduma katika kiwanda hiki cha kahawa katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Wakenya wengi wana uraibu wa kunywa kahawa hasa wakati ambapo wanastarehe au wakati wa burudani. George Mapesa, Runinga ya KU.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa yake George Mapesa imetamatisha sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari, na sasa tunaingia katika sehemu ya tatu na ya mwisho.